Umeona bwana? Kama ndugu yangu umeona Mfaume hapa. Hem, njoo kwanza, njoo.
Bwana Mfaume, mambo vipi?
Bwana poa, nipe tano kwanza.
Shwari.
Shwari kaka, inakuwa
Mwanao hapa Kevin Kongwe Sabato alikuwa anakutaja sasa hivi na wewe umetokea.
familia yangu sio mwanangu. Mimi nimezaliwa hapa, ikazaliwa pale. Kwa hiyo tumekuja kuwasalimia mtaani kwetu.
Okay.
Yeah.
Leo hii bwana, bila shaka wewe ni mtu wa michezo na unafuatilia pia hata mpira unafuatilia kwa sababu mwanao huyu, familia yako yuko uwanjani.
Fuatilia nimeucheza. Yaani ingekuwa kidogo sasa hivi tulikuwa tunazima wote. Namba 9 mimi namba 10.
Kongwe, ni kweli hayo?
Serious sasa wewe tatizo yake nini? Yaani nyinyi mnakuwa gama, yani kutembea. Sisi unajua kuna kipindi sasa hivi tumekaa story moja ni ligi kisha. Siku moja nitakualika. Ligi kisha sisi tunakuwa na tamaduni, ligi si ya kwetu haiishi. Kwa hiyo tunaendelea, kwa hiyo tunakusanyana pale.
Inaendelea.
Kuna ndo naombea, kuna nde mna wajibu na tunajikusanya wale wachezaji ligi.
Akina stopa mwenyewe.
Na naambiaga waje hapo mtaani hapo Faru, kuna uwanja unaitwa Faru Dume hapo. Kwa hiyo tunapanga sisi timu yetu tunacheza ligi na madogo kwa Uswahilini, tunachangamsha mtaa. Sometimes hadi Alikiba anadumbukiaga. Tunapiga mechi hapa kama mechi mazoezi vile, tunamaliza kwa mfano wiki moja, wiki mbili, tunatafuta sehemu nyingine bwana. Kama wote anatualika sehemu yake kule makuburi, tunapiga pale. Tunachangamsha mtaa, tunaamsha. Yaani hivyo ni mazoezi. Kwa hiyo ligi inakuja inaanza, kwa hiyo unakuwa mazoezi hujapumzika sana. Kwa hiyo hata ukiingia unafanya mazoezi ya nguvu yale, unaendelea tu.
Sawa bwana Mfaume, mambo vipi?
Bwana safi mzee.
Shwari.
Shwari.
Bwana, tuzungumzie hii hapa. Kelvin Kongwe Sabato sasa hivi yuko Namungo, lakini tunajua amepita kwenye timu nyingi na umesema kwamba umecheza naye mpira, labda
Na sio tu kupita timu nyingi. Kazifunga na timu kubwa nyingi.
kazifunga na timu kubwa nyingi,
Niambie timu gani kubwa ya ligi kuu hapa Dar es Salaam ya Tanzania hajaifunga?
kazifunga zote. Sasa huko mlikokuwa mnacheza pamoja, kama ambavyo unasema kwamba isingekuwa mambo mengine mengine, wewe ungekuwa unazima namba 10, yeye namba 9. Alikuwa ni mchezaji wa aina gani ama alikuwa ni mtu wa namna gani kwenye uchezaji wake huko ulipokuwa unacheza naye?
Kwanza kama unavyomuona sasa hivi, yani kama hivi tupo naye hapa maskani, ni mtu ambaye sio wa kujisikia. Anacheka na rika zote, kwenye shida na raha tupo naye. Kwa hiyo ndio yupo hivyo, yani kabla hata hajatoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepambana sana na ni mtu ambaye anaishi vizuri na rika zote. Hivyo ndio anayemfahamu mimi Kevin Kiduku. Na kwenye kazi yake nadhani hata wewe unaangalia pia kupitia television ya.
Sawa, una neno lipi labda la kumwambia kwa sababu yeye yupo kwenye upande wa mpira wa miguu lakini wewe upo kwenye boxing, una neno lipi la kumshauri?
Mimi la kumshauri afanye sana ibada, maana sasa hivi wanaitwa Jabir. Jabir, unajua Jabir? Ukiingia katika vitabu vya dini, Jabir alikuwa ni mtu mmoja mkubwa sana zama hizo. Kwa hiyo afanye sana ibada kama kawaida yake, afanye sana mazoezi. Naamini Kevin sio kucheza bongo. Kwa uwezo aliokuwa nao, inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia ataenda Europe. Akikosa kosa tena hata anapochezea Cristiano Ronaldo Uarabuni. Ya kikubwa nia na nia kweli anayo, nguvu anayo na yuko vizuri. Ya kikubwa tuzidi tu kumwombea dua mimi na watu wote wanaotufuatilia kupitia sasa hivi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Ya.
Bwana Kongwe, umeombewa dua njema na mwanao huyo, familia yako, na wewe una neno gani? Kwa sababu yeye ni mchezaji wa boxing na wewe ni mchezaji wa mpira wa miguu, wote ni wana michezo, unamwambia nini?
Yaani unajua wana michezo dua yao moja tu. Yaani ile ile. Kwa sababu mimi nataka kwenda mbali na nataka kwenda mbali. Kwa hiyo ili tusimamishe Mabibo na Manzese, lazima tufanye bidii, lazima tufanye mazoezi, lazima tuwe na uvumilivu, lazima tuwe na upendo. Umeona, lazima tu yani nini? Tena sisi watu ambao sisi tunaangaliwa, kwa hiyo vitu vyetu tupitilize kuviweka juu na wengine ili ndio fundisho na wengine. Wewe ukiwa chini huwezi kuhamia, sababu Diallo atakuangalia atasema Kevin wenyewe daily yuko hapo tu, kaishia hapo tu, faru karudi. Kwa hiyo Diallo hawezi kucheza mpira kwa nguvu, au Prezo hawezi kufanya maisha kwa nguvu, au Nyandila hawezi kupambana kwa nguvu, au Majaliwa hawezi kupambana sana, au Roja hawezi kupambana sana kwa sababu Kevin tunamwangalia sisi afike mbali, yule pale anauza kashata.
Kwa sababu anajua
Mimi nitaenda. Kwa mimi na Mfaume tuongeze bidii tuwe mbali ili wanetu wanatuangalia nao waseme ukamu wale nani? Ujue ukitaka kumtu mshinde mtukane. Yaani mtukane ndo namshinda. Yule Mfaume ni yule kwa nini hamna kitu yule. Ngoja mimi ni fight, mimi nampita pale ndo naenda. Ujue maisha bila tusi haendi. Na tusi ndo sio kama so tusi ndo kumtusi mtu kuvibaya. Tusi ni upambanaji, yani ule ulokubuu ili umzidi, ni hasira zile. Yule kafika pale kwa nini? Si mimi na miguu miwili.
Sio kiwete, sio nini, sio nini. Tunashinda kijiweni. Kwa nini yeye? Mungu kwa nini? Kapitia wapi? Njia gani? Mimi njia nazipitia afu najiongeza. Unafika malengo yako.
Bwana Mfaume, kwa sababu ulikuwa unapita, tumalizie na hii hapa. Jana kulikuwa kuna ndio umefika. Bwana, tuangazie pambano la Champion Boy Mwakinyo kwa sababu upo kwenye boxing na yeye ni boxer kutoka Tanzania. Tumeona jana ameibuka na ushindi dhidi ya Elvis kutokea nchini Ghana. Wewe una maoni gani kuhusiana na pambano la Mwakinyo?
Mimi sikuliangalia.
Alishinda raundi ya 7.
Alicheza na bondia kutoka wapi?
Bondia kutoka Ghana alishinda katika raundi ya 7 kwa TKO.
Basi hongera zake, lakini sijajua kama jana akacheza. Mimi pambano ambalo nilifuatilia Ibrahim Class.
Na yeye ameshinda kwa
Lakini ndilo jingine sijui limechezeka wapi, sijui kacheza na nani. Lakini ukiniuliza kuhusu Ibrahim Class nitakuhadisia kwanza raundi ya kwanza mpaka
ya pili.
Na sio yeye tu, akina Ibrahim Mafia na wengine wengine. Kwa hiyo karibu sana. Hivi ushawahi kuja kutembea timu yetu ya Naccoz?
Jimu anako sijawahi kufika, lakini bila
Mazoezi, wewe watu wanafanya mazoezi. Karibu sana mzee.
bwana nitakuja na Sabato.
Haya noma.
Bwana Sabato utanipeleka Naccoz.
Mapema tu hapa wenyewe umefika karibu tu kwa miguu tu. Leo wote wenyewe anaelewa.
Au sio?